Nitaka huyu aondoke sasa hivi aende Dodoma akamtafute huyo mwana sheria, lakini akiondoka hapa nitakosa mtu mwingine, watakuja watu wengine wa mambo ya ushirika. Kwa leo Jumaa ngapi? Jumatano. Kesho
Alhamisi tarehe 9.
tarehe 9. Ijumaa inakuwa tarehe 10 ndio tunamaliza zoezi la hapa. Kwa hiyo huyu Jumatatu ananyanyuka hapa anaenda Dodoma. Harudi kwenye hiyo ofisi mpaka aje na majibu yenu.
Sawa baba, tutakushukuru. Mungu akufunike kwa damu yake.
Na chukueni namba yake ya simu.
Tunayo baba, tunayo.
Mnayo?
Huyu ni mgeni, wanamweka tu.
Aya, sawa. Wewe Jumatatu unaondoka. Kama una posho nitakupa hela yangu. Unaenda Dodoma ukabanana na huyo mwanasheria mpaka tupate majibu. Hatuwezi kuwa na wananchi tangu mwaka jana mwezi wa 9 wanabaki ku daladala, hamna muda wa daladala. Haki haicheleweshi. Ikishacheleweshwa haki maana yake umeikosesha hata sio haki yenyewe. Kwa hiyo mama zangu nivumilieni. Hata afanye kazi ya kuwahudumia wengine. Umesikia tena kuna mtu mwingine kaenda kuuza nyumba, ameenda kumkamata huko. Tupate haki za watu wengine leo, kesho na kesho kutwa. Akishamaliza Jumatatu anaonyanyuka, si yuko ofisini kwangu. Hata kaa humo ndani mpaka majibu yamefanya nini? Na hiyo kwa sababu mna namba, kuanzia Jumatatu mnampigia, Jumanne mnampigia, Jumatano mpaka awape jibu la kwamba ninakuja na majibu yenu. Ijumaa asipokuja na majibu yenu, njooni ofisini kwangu. Sawa? Haya.
Kuna huyu mwingine hapa. Hii ni kampuni ya Mangwembe na waliingia kwenye vyama vya ushirika, lakini walikuwa hawana kibali kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Walichofanya wao wakaingia kwenye chama cha ushirika, wakauza nyumba ya Bwana Kalisti. Bwana Kalisti huyo hapo, naomba aelezee.
Ongeza sauti mzee.
Nilichukua mkopo nikiwa kama mwanachama wa Kijenga RC SACCOS, nikiwa ndani ya marejesho, kampuni ya Mangwembe, sijui ilitokana na nini, wakaja kuuza nyumba yangu huku niko ndani ya marejesho. Nilichukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu kwenye SACCOS.
Wewe uchukua kwenye SACCOS mkopo wa milioni 3, alafu
Kampuni ya Mangwembe nikiwa ndani ya marejesho
wakati unaendelea kurejesha
wakaja kuuza nyumba
wakaja kuuza nyumba yako yenye thamani ya shilingi ngapi?
milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50.
Ndio kampuni ya Mangwembe.
Ni wakina nani? Alafu si yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata tia ndani. Au na huo muda. Awe ni yoyote anayehusika, kamata tia ndani. Wala hata inihusu mimi.
Yubox TV.